Tuwaombe ikiwezekana wakati mwingine mturekebishie madarasa au mtujengee madarasa mapya ili watoto wetu na walimu wetu waendelee kufanya kazi kwenye mazingira yaliyo bora. Elimu ikitolewa kwenye mazingira yaliyo bora inakuwa ni bora zaidi, kwa sababu watoto wanasoma vizuri, walimu wetu wanafundisha vizuri, wakiwa na ofisi nzuri hata wao wanaweza kaandaa silabasi zao vizuri. Kwa hiyo niendelee kuwaomba, serikali imebadilisha silabasi zake. Tunakwenda pia kwenye masuala sasa hivi ya skills, kwa maana ya ufundi. Tunategemea kuanza kufundisha huo ufundi ili watoto watoke wakiwa na elimu ya kujitegemea. Bado tuna nafasi nyingine tunapoanza ili kufanyia maamuzi sahihi kuanzia mwakani au mwaka huu nafikiri, basi na sisi NMB tujikite kwenye hizo nafasi, kama tunaweza kusaidia mashine za kusomea, vitabu na vitu vingine, kuna nafasi ya kuchangia huko. Serikali imeona hilo kwa sababu tunahitaji elimu zaidi ya kujitegemea. Watoto wetu wengi huko nyuma wakimaliza shule, ukimwambia afanye chochote alikuwa anakwama, kwa sababu elimu hiyo ya kitoka hapa kwenda kujitegemea ilikuwa hajaandaliwa. Kwa hiyo tuendelee kuwaomba NMB tufanye hiyo kazi ya kusaidiana na taasisi ya serikali zingine zote ambazo zina nafasi ya kutuchangia waendelee kutuchangia. Serikali peke yake haiwezi kutimiza kila kitu.